Suratul Kahfi, aliyekuwa mcha Mungu huyo ilikuwa hana lolote, na ambaye ni mkora muhuni ndiye akapewa, akaambiwa lakini usikufuru baba. Tena utajiri wake Mungu asema kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, mabustani yote mawili tuliyapa haki yake, hatukuya dhulumu. Wafajarna khilalahuma nahara, kisha tukamsahilishia ya kwamba kwenye shamba lazima unyunyizie maji, tukamwambia si kazi yako. Wafajarna khilalahuma nahara, tukapasua mto kati yake. Wakana lahu thamar, akawa na mali mengine. Faqala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, mwenye kibri akamwambia mwenzake ambaye ni mcha Mungu, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi sana na wafuasi, vikosi vya kunisaidia mimi ninavyo vingi sana. Kiburi hicho kwa sababu ya nini? Ya pesa. Innal insana la yatgha arraahu astaghna, mwanadamu kawaida yake anakuwa na kibri wakati anajiona ana pesa, lakini soma aya mbele, Mungu asema inna ila rabbika arruj'a, kwa Mola wako utaregea. Fanya kiburi. Sasa huu bwana akasema ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Isitoshe, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsihi, akaingia kwenye mabustani yake akiwa amejidhulumu nafsi yake. Qala, akasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani hata siku moja kwamba huu tajiri utaondoka. Adha wa amara, akaongeza akasema wama adhunnu saata qaima. Subhanallah, wala sidhani kama kuna kiyama, msiniletee habari za kiyama hapa mimi. Hivi pesa za kufanya hivi, hizi hela kumbe ndo za kupelekea hapo. Basi ikawa hapana budi apewe nasaha. Rafiki yake akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, hivi wewe umemkufuru yule ambaye amekuumba wewe kwa tone la min turabin, kwa mchanga, thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Nasaha akapewa mpaka mwisho, kisha akaambiwa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, ungesema tu ma sha Allah wakati waingia kwenye mabustani. Haina haja useme mabustani hayaishi, kiama hakuna. Hayo maneno ya kiburi, rafiki yangu. Nasaha zikaendelea, akaambiwa faasa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, Mola wangu huenda akanipa mimi bora kuliko mabustani yako. Na yakaangamia yakawa si lolote si chochote. Kwa haraka haraka Mwenyezi Mungu akaunguka lile shamba, wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Mtu akifilisika hufanya mikono hivi, hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu, kisha akasema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, fadhali nisingemshirikisha Mola wangu na kitu chochote. Too late, wazungu wanasema umechelewa my friend. Mwenyezi Mungu asema walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, hakuwa hata na kundi moja lenye kumnusuru na adhabu tuliyompa. Si alijigamba mwanzo akasema ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Ukitolewa hizi aya, elewa kwamba kuna kaida katika somo la usulu tafsiri au usulu fiqhi ya kwamba al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Usije ukakitukua hichi kisa ni yule aliyefanya kiburi ya mabustani. Hapana, hapa waelezewa ukileta kiburi tutafanya tulivyomfanya.
Ni watu wawili ambao tahabba fillah, wamependana, wameshikana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu.